Amanda alikuwa binti wa miaka 19, mrembo wa sura na mwenye macho makubwa ya kutazama mbali. Kijiji chao, Kisinga, kilikuwa kimya ila kilijaa magumu ya maisha. Baba yake alikuwa amefariki miaka 3 iliyopita na mama yake aliishia kuuza mihogo sokoni ili kupata chakula. Wakati mwingine, Amanda na ndugu zake walilala bila kula. Kila siku Amanda alipokuwa akienda kisimani kuchota maji, aliangalia mbali akiwazia maisha mjini. Alikuwa amesikia kwa rafiki zake waliowahi kuondoka kwamba mjini kuna nyumba nzuri, magari makubwa na kazi rahisi zenye mshahara mkubwa. Mawazo haya yalimjaza hamu ya kuondoka. Mara nyingi jioni, wakiwa wamekaa na mama yake jikoni wakipika uji, Amanda alijaribu kueleza ndoto yake. "Mama, nitaenda mjini, nitatafuta kazi, kisha nitakurudishia pesa nyingi, utastaafu kuuza mihogo." Mama yake alimwangalia kwa macho yenye mchanganyiko wa hofu na matumaini. "Mwanangu, mjini si kama unavyosikia. Ni mahali pazuri kwa wenye msaada, lakini pia paweza kuwa shimo la mauti. Usiharakishe." Lakini moyo wa Amanda haukuamini onyo hilo. Aliona mama yake kama mtu anayemzuia kufikia ndoto. Miezi 2 baadaye, alihifadhi siri. Alikuwa akijipanga. Alikuwa amepata lifti ya lori la shehena linalosafiri kwenda mjini kwa msaada wa rafiki yake aitwaye Pili. Siku ya safari ilipofika, aliamka alfajiri bila kumwamsha mama yake. Aliandika karatasi ndogo: "Mama, naenda kutafuta maisha mazuri. Nitakutumia hela nikifanikiwa. Usijali." Alichukua begi dogo lenye nguo chache na miguu yake ikaanza safari ya kwanza ya kuelekea kwenye dunia aliyokuwa akiota. Amanda alipofika mjini, macho yake alishuhudia mara ya kwanza jengo refu, taa zinazowaka hata mchana na msongamano wa magari. Moyo wake ulijawa na msisimko na hofu kwa wakati mmoja. Alitegemea Pili atampokea, lakini simu yake haikupatikana. Saa zikapita na Amanda alijikuta amesimama kando ya barabara kuu akiwa hana pa kukwenda. Usiku ulipoingia, alikaa kwenye viti vya bustani ndogo akipambana na baridi. Siku ya pili aliendelea kuzunguka, akiuliza watu kama kuna kazi ya nyumba au ya hoteli, lakini majibu yalikuwa ya kukatisha tamaa. "Hapa binti, bila cheti ni ngumu kupata kazi. Hatuna nafasi, rudi wiki ijayo." Mikono yake ilianza kutetemeka kutokana na njaa, kwani siku 2 sasa alikuwa hajala vizuri. Jioni ya siku ya tatu, Amanda alikutana na msichana mwenye rasta ndefu na mavazi ya kuvutia. Alijitambulisha kama Shadia. Baada ya mazungumzo mafupi, Shadia alimwambia, "Bila makazi na kazi, huwezi kuishi mjini. Kuja nami, nitakuonyesha jinsi tunavyopata hela haraka." Amanda hakuwa na wazo la kile kilichomsubiri, ila alikubali kwa shukurani. Shadia alimpeleka Amanda kwenye nyumba ndogo yenye harufu kali ya manukato na pombe. Ndani walikuwapo wasichana wengine watano wakiwa wamevaa mavazi mafupi na kuweka makeup nzito. Walimkaribisha kwa tabasamu za hila na macho yaliyomchunguza kutoka juu hadi chini. Usiku ule Amanda aliona kwa mara ya kwanza jinsi Shadia na wenzake walivyokuwa wakiingia na kutoka na wanaume tofauti. Alipohoji, Shadia alimwambia kwa sauti nyepesi, "Tunauza mwili binti, ni njia rahisi ya kupata hela haraka usiku mmoja." Amanda alishtuka, lakini hofu ya kurudi kulala barabarani na njaa ilimfanya akubali mafunzo ya kazi. Usiku uliofuata, alivaa gauni jeupe refu la kuonyesha maungo na kuanza kazi. Mwanaume wa kwanza aliyekutana naye alikuwa na umri wa zaidi ya miaka 50, aliyejigamba kumpeleka hoteli ya kifahari. Mara ya kwanza Amanda alijihisi kama ungwa na kila sahamu amsinyakiza, lakini alijifariji, ni kwa muda tu, nikipata hela nitaacha. Lakini kwa muda tu iligeuka kuwa wiki, kisha miezi, na kila siku alizama zaidi kwenye giza hili. Amanda alianza kuzoea maisha ya usiku. Alitembea na wanaume wa rika zote, vijana waliotaka starehe ya haraka, Wafanyabiashara matajiri hadi wazee waliotafuta ujana wa muda. Pesa ilianza kuja na alianza kuvaa nguo nzuri na kutumia manukato ya bei harari. Hata hivyo, maisha haya yalikuwa na upande wa giza. Alianza kutumia pombe na dawa za kulevya ili kujisahaulisha maumivu ya ndani. Rafiki wapi walimfanya amini kuwa huu ndio uhuru. Lakini nyuma ya tabasamu, mwili wake ulianza kudhoofika. Wakati mwingine alishindwa kuamka kitandani kwa uchovu wa ajabu. Hakuona haja ya kwenda hospitali. Alijua ni kuchoka kwa kazi nyingi. Siku moja alihusiana na mwanaume bila kinga baada ya kulewa kupita kiasi. Tukio hilo lilibadili maisha yake milele. Wiki kadhaa baadaye, Amanda aliamua kwenda clinic baada ya kuugua homa kali na kuvimba kwa tenzi shingoni. Daktari alimwambia kwa sauti ya upole lakini yenye uzito, "Amanda, vipimo vinaonyesha una virusi vya ukimwi." Maneno haya yalimgonga kama radi, dunia yake iliporomoka papo hapo. Alihisi damu ikimkimbia usoni, macho yakijaa machozi. Kwa wiki kadhaa alijifungia chumbani akikataa kula na kuzungumza. Shadia na wenzake walimshawishi aendelee na kazi, wakisema wanaume wengi hawajali, bado utapata hela. Lakini kwa Amanda, kila mteja mpya alionekana kama kumbukumbu ya mauti inayokaribia. Mwili wake ulianza kudhoofika zaidi, uzito ukapungua na vidonda vya ngozi vikaanza kumtoka. Hapo ndipo alipoanza kufikiria kijiji chake, nyumba ya udongo, sauti ya mama yake na harufu ya mihogo iliyokaangwa. Siku ya moja ya Amusi ya mawingu mazito, Amanda aliamua kurudi nyumbani akipanda basi akiwa na sketi ndefu na sweta ili kuficha udhaifu wake. Safari ilikuwa ndefu na kila dakika alipata hofu kuwa hatapata nafasi ya kumwona mama yake akiwa hai. Aliposhuka kijijini, watoto walimkimbilia kwa mshangao. Wengine walimtazama kwa macho ya maswali, kwani Amanda alikuwa amekonda sana. Mama yake alitoka nje ya nyumba na kumkumbatia kwa nguvu, machozi yakimtiririka. "Mwanangu, ulikwenda wapi na maisha yako?" Amanda hakusema mengi. Alilala kwenye kitanda cha kamba akipumzia kwa shida. Mama yake alimtunza kwa wiki 2 akimlisha uji na supu, lakini hali ya Amanda ilizidi kuwa mbaya. Usiku wa mwisho, mvua ikinyesha taratibu, Amanda alishika mkono wa mama yake na kusema, "Samahani mama, sikukusikiliza. Nilikimbilia ndoto zilizokuwa za uongo." Asubuhi ilipofika, Amanda alikuwa tayari amefumba macho yake milele. Kijiji kilimzika karibu na mto na mama yake alibaki akikumbuka maneno ya uonyo aliyowahi kumpa binti yake. Ndoto ya maisha bora mjini ilikuwa imemgharimu Amanda maisha yake. Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu. Tafadhali toa maoni yako kwamba umejifunza nini kupitia simulizi ya Amanda. Na nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata simulizi zetu kwa wakati sahihi.